Serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limefungulia shindano la Miss Tanzania baada ya waandaaji wa shindano hilo kukidhi vigezo vilivyotakiwa kufuatwa. Katibu mkuu wa BASATA Godfrey Mungereza amesema waandaaji wa shindano la Miss Tanzania Lino International Agency wamefuata taratibu zote zikiwa ni pamoja na kuomba radhi, huku mkurugenzi wa kampuni ya Lino Agency Hashim Lundenga amesema kufunguliwa kwa shindano hilo ni changamoto kwao tosha.
Linapenda kuwafahamisha wadau wote wa sanaa hususan wale wa shindano la urembo la Miss Tanzania kwamba kampuni ya Lino imetekeleza maagizo ya msingi iliyopewa kama masharti ya kufunguliwa kwake, na kwamba baada ya kufanyia kazi changamoto zilizokuwa zimejitokeza, BASATA imefungulia mashindano ya Miss Tanzania kwa masharti ya kutatua changamoto ndogo ndogo zilizobakia.
Changamoto nyingine ambayo tutaikabili ni kwamba unajua, unapofungiwa umefungiwa. Unapofungiwa unajua una lose faith kwa watu wengi sana. Tumepoteza uaminifu kwa watu wengi sana. Sasa huu uaminifu unajua mpaka kurudisha tena watu tuone kwamba sisi ni watu wa maana, tutafanya kazi sana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inatukabili mbele, ambayo sisi lazima tuifanye kazi kwa bidii sana.
Shindano hilo la Miss Tanzania lilifungwa kwa kipindi cha miaka 2 mwezi Desemba mwaka 2014 na kufunguliwa tena Agosti 17 mwaka huu, yaani leo hii.